Mtazamaji, natumai ubuheri wa afya na karibu kwa taarifa zetu za KTN leo wikendi. Mimi ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Sekta ya afya huenda ikakumbwa na matatizo zaidi endapo chama cha madaktari kitatimiza ahadi yake ya kugoma baada ya wiki tatu. Madaktari wanadai kuwa serikali isipowapa nyongeza ya 300% watagoma. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki anaarifu kwa kina.
Madaktari na wauguzi wana hasira na hamaki kwa tume ya kuratibu mishahara SRC pamoja na mkuu wa utumishi wa umma kuhusiana kutemwa kwa makubaliano waliokuwa nayo mnamo Juni mwaka 2013.
SRC itself is the one that has given those dates. Themselves, they are not coming clear on the figures. We are saying that for us, enough is enough. On the 5th of December, we shall begin our national industrial action to ensure that doctors are paid what is due for them.
CBA that had been negotiated between the union and the government had not been signed. That we had again gone further. The government had asked us to do another CBA now harmonizing terms and conditions of service within the public service. It has not been concluded and it has not been signed and it has not been registered. In
Nyongeza ya 300% ndio wanayodai, la sivyo tarehe 5 mwezi Disemba Wakenya watakosa huduma muhimu hospitalini. Oktoba, mahakama inayoshughulikia mizozo ya wafanyikazi iliamuru serikali kuwapa nyongeza, ila serikali imekaidi.
essence, this collective bargaining agreement cannot be implemented in this financial year unless it is negotiated, it is signed, it is registered in court, and appropriate financial appropriation are made to that effect so that the CBA can be realized and enjoyed by the members.
The doctors in this country have been treated to chasing the goose.
Ikiwa wahudumu wa afya watagoma, basi matatizo yanayozingira wizara hiyo yatazidi kuwa makubwa, ikizingatiwa kuwa kuna kashfa ya shilingi bilioni 5 katika wizara hiyo. Francis Mtalaki, KTN leo wikendi.
Na waziri wa uchukuzi James Macharia amesema kuwa yeyote ambaye anahusika na ufisadi anatakiwa kuchukuliwa hatua kali za kisheria iwapo ama ikiwa pamoja na kufungwa gerezani. Macharia alisema hayo alipokuwa na mbunge wa Kieni katika kaunti ya Nyeri.
Kama mtu ameiba, nobody is going to sympathize with that person. Ukiiba uchukue msalaba wako wewe mwenyewe. Ukiwa ni waziri, hata kama ni mimi nikiiba niende jela. Lakini wale watu wanafanya mambo ya maendeleo waachiliwe wafanye mambo ya maendeleo.
Tunajua kuko na changamoto hapa na pale za ufisadi, lakini mengi inaonekana ni uongo kuiharibia serikali sifa, ili ikifika 2017 Wakenya muambiwe, oh, serikali ya Jubilee haijafanya kazi.
Katika mseto wa taarifa zetu, joto la kisiasa linaendelea kupamba moto katika kaunti ya Bomet, huku maandamano yakishuhudiwa siku chache baada ya gavana Isaac Ruto kupata majeraha ambayo ilimsababisha kutafuta matibabu Afrika Kusini. Taarifa hiyo na nyingine kwenye mkusanyiko wa kaunti.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika ngome ya chama cha mashinani Siongiroi. Maandamano ya kumshinikiza kamishna Bomet Bernard Leparamarai kujiuzulu huku biashara zikitatizika, wakubwa kwa wadogo wasisazwe.
Nkaissery afanye investigation. Tunataka kujua where was this thing planned, by who and why? Why? Kwa sababu kuna kila ishara ya kwamba hii ni kitu ilipangwa.
Katika kaunti ya Nyeri, vijana wamehimizwa kutojihusisha na visa vya uhalifu na haswa kipindi cha uchaguzi mkuu kinapokaribia, ambapo huenda wakatumiwa vibaya na wanasiasa wenye nia mbaya. Kwenye warsha iliyoandaliwa kaunti ya Nyeri, vijana kutoka maeneo mbalimbali zikiwemo kaunti zingine walishawishiwa kutafuta vitega uchumi vya kuwainua. Kwingineko katika kaunti ya Kilifi, gavana Amason Kingi amewaonya wafisadi akisisitiza kwamba kamwe serikali yake haitawasaza. Akizungumza na wakazi wa kisiwa cha Kadaina Kilifi Kaskazini, gavana huyo amesema uongozi wake umewachukulia hatua kali wafisadi zikiwemo kuwasimamisha kazi maafisa 10 kwa Kufuatia kupotea kwa shilingi milioni 45. Na zaidi ya wakongwe 2000 wa zaidi ya miaka 60 kutoka kaunti ya Kericho wamefaidi kutokana na mradi wa kundi la mtandao wa WhatsApp kwa ushirikiano na mfanyibiashara Charles Langat. Cecily Wakesho, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, tuvuke mipaka hadi nchini Tanzania. Mke wa rais wa Tanzania Mama Janeth Magufuli ameruhusiwa kutoka hospitalini ama hospitali ya taifa ya nchi hiyo ambayo inafahamika kama Muhimbili, ambako alikuwa amelazwa tangu siku ya Jumatano. Hili ni tukio ambalo limewashangaza wengi, kwani haijazoeleka kwa mtu mashuhuri kama mke wa rais kupata matibabu katika hospitali ya umma. Mwanahabari wetu Rajab Hassan ana maelezo zaidi.
Muhimbili ni hospitali ya umma jijini Dar es Salaam. Hutoa huduma kwa maelfu ya wenye uhitaji wa huduma ya afya kutoka pande zote za Tanzania. Lakini ni nadra kushuhudia kiongozi mkubwa na hata familia zao kuhudumiwa katika hospitali hii. Lakini hili la mke wa rais kuhudumiwa hapa limezua minong'ono.
Kwa hiyo ameonyesha ushirikiano, hata kama kuna mwananchi au mtu yoyote ambaye anaweza kaja, ni lazima ni mfano wa kuigwa kwa kweli.
Wote tutibiwe hapa hapa ili hata sisi tunaowachagua wote pia tuwe na imani, kumbe kwetu wanaturekebishia, lakini hapa wanatubomolea, wanakimbilia nje.
Tutasikia rais kaenda kutibiwa Marekani, Uingereza, Ujerumani. Kwa hiyo tunaona kumbe sisi tunadanganywa hapa, tunaambiwa kila kitu kipo hapo, au sio? Kwa hiyo ni vizuri tu.
Taarifa kutoka Ikulu ni kwamba Mama Janeth Magufuli alilazwa hospitalini mapema siku ya Jumatano baada ya kuugua ghafla hadi kuondokwa na fahamu. Na idara ya mawasiliano ya Muhimbili imearifu kuwa siku ya Ijumaa Mama Janet ameondoshwa hospitalini baada ya afya yake kuwa imara.
Kitendo cha kuja kumleta Mama First Lady kwa kweli imetupa hamasa kubwa. Kwanza imetuongezea imani, na sisi wenyewe ambao tunatoa huduma tumepata ile moyo na hali ya kufanya kazi kwa jitihada na kwa ubunifu na kwa maarifa zaidi.
Mke wa rais amelazwa katika hospitali hii wakati huu inaposemekana kuwa kuna upungufu mkubwa wa dawa. Lakini uboreshaji wa huduma katika hospitali hii lilikuwa jambo la mwanzo kabisa alilosimamia Rais Magufuli mara tu alipochaguliwa kuingia madarakani. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam, Tanzania.
Haya mtazamaji, tukiachana hayo, mwenyekiti wa kamati ya seneti kuhusu kawi Gideon Moi amefichua kwamba serikali inalenga kurekebisha mswada wa kawi ambao unasimamia usambazaji wa manufaa ambayo yanatokana na rasilimali za mafuta, kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Aliandamana na seneta wa West Pokot John Lonyangapuo.
Serikali ikarudisha hiyo mswada na kusema la, wamekata kwamba 20 iende county na 5 pekee ikae kwa. Sasa nyinyi nakubali hiyo maneno? Oyoni? Ndio hiyo hata mimi mwenyewe ninasema kwa rais to reconsider his position and the government to reconsider their position.
Kiburi ya kudanganya especially West Pokot, wa Pokot hapa ati hakuna kichwa. Na wenye wanatangaza hii kwa volume ni wale watu waliua nyumba yao, watu ya URP na mdomo mrefu na kubwa, ifuatwa na TNA. Bado wanakumbuka nyumba yenye ilichomeka. Sasa msituambie choice ni moja, vile Biblia, vile katiba inasema Kenya is a multi-party democracy.
Naibu wa Rais William Ruto ameukosoa upinzani akisema kuwa unaendeleza porojo za kisiasa kuhusu masuala muhimu ya taifa. Ruto alisema hayo alipozuru maeneo mbalimbali ya magharibi ya Kenya alipopigia debe chama cha Jubilee.
Mnajua wale tunashindana na wao wanatupigia makelele mingi, lakini mimi kuna maswali kwao. Si namna hiyo? Mimi niko na maswali kwao, watu waambie. Wamama ndio hawa tunawashughulikia. Kila mama anaenda hospitali anajifungua bila kulipa. Swali mimi niko na hawa wangwana. Hii pesa kama Jubilee tunatumia kujenga barabara, kuweka vifaa hospitali, kuunganisha stima, kuhakikisha kwamba kuna stima katika kila shule, Kuhakikisha kwamba kina mama wote wanajifungua bila kulipa. Hiyo pesa ilikuwa wapi wakati walikuwa wanaendesha serikali?
Huku miili ya watu wawili ikipatikana katika eneo ambapo jumba liliporomoka mjini Kisii, familia zilizopoteza wapendwa wao zinaendelea kuomboleza huku shughuli za uokoaji nazo zikiendelea. Mwanahabari wetu Fred Moturi alitembelea moja ya familia zilizoathirika.
Ni kilio cha Mama Kwamboka Nyang'au ambaye mwanawe John Momanyi alifariki katika mkasa wa jengo kuporomoka. Ni tukio lililoacha kwa butua jamaa zake.
Hata yeye alikuwa amehofia, he even wanted to move from the place. But as fate has it, he didn't manage. He died.
Baba yake alikuwa anajitahidi alafu afanye nini? Amsomeshe, amnunue nguo, amlishe chakula. Sasa government mtanisaidia nini juu ya mtoto wangu ameenda? Na sisi tumeritaya kitambo. Hata nini huyu ndio alikuwa anatuliza. Sasa itakuwaje sasa?
Familia hii sasa inanungunika na kusema kuwa imekuwa ni mazoea kwa mikasa kutozuiwa mapema.
Kuna wakati nyumba ilianguka na hapo ni wetland, hasa ukiangalia kuna maji, na kama county government inastahili kuweka kiwango ambacho nyumba inastahili kwenda juu na weight ya nyumba hiyo mchanga inaweza hold.
Sasa mtoto yangu alikuwa mwenye bidii na alikuwa amenunua kaplot kidogo hivi hajajenga. Sasa mimi nashindwa vile huyo mtoto amewacha mtoto kidogo na huyo bibi vile watapata yani chakula ya kukula.
Aprili mwaka jana, halmashauri ya kitaifa inayosimamia ujenzi iliziwekea alama ya kusitisha ujenzi wa majumba 70 katika kaunti ya Kisii, na wamiliki wa majumba hayo wakapewa makataa ya siku 14 za kuhakikisha kuwa ujenzi unaafikiana na sheria kamili za ujenzi, lakini ujenzi wa jumba lililoporomoka ukaendelea mwaka mmoja baadaye.
There is no registered contract on site. There is no protective equipment being worn by the workers. There is no signboard that shows professional involvement in the construction activity. There is no actor, there is no quantity surveyor, there is no engineer. And you find that the quality of construction is so poor.
Hivi ndivyo jumba hili lilivyokuwa likionekana kabla ya kuporomoka kwake mwaka jana, wakati maafisa wa KCA walipokuwa wanaweka alama hizo.
Tuangalie hata hapa, ona wana simo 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 simo, wanaweka simiti kidogo kidogo kidogo, maana hii mawe ukigusa kidogo hivi inaanguka chini.
Sasa kilichobakia ni halmashauri ya ujenzi kuhakikisha kuwa tunaepukana na ujenzi duni unaosababisha maafa pamoja na uharibifu wa mali. Fred Moturi, KTN News, Kisii.
Na kaunti ya Lamu imejipata katika dau lililoiwacha katika njia panda kufuatia matukio ya kigaidi ambayo yalijiri katika eneo hilo. Lakini kama anavyoarifu mwanahabari wetu Hussein Mohamed, wakazi na washikadau wa kisiwa cha Lamu wamefanya juhudi zote kuirejesha hadhi ya Lamu, na haya yanajiri katika sherehe za kila mwaka za tamaduni za kisiwa cha Lamu.
Ukiona vyaelea jua vimeundwa, ndiyo hali ambayo inadhihirisha jinsi wakazi hawa wa Lamu hutumia juani kutafuta riziki, riziki ambayo upeo wake ni wakati huu wa msimu wa sherehe na tamasha za kitamaduni. Kisiwani Shela tunampata Asif Omar.
My nickname is Captain Albibak. So, and my work is to drive boats like this, to take people out, snorkeling, fishing, barbecue.
Hilo ndo jina ambalo limempa sifa na pia njia mojawapo ya kuvutia watalii katika eneo hili. Je, mbona akaitwa I'll be back?
The head teacher sometime used to see me walking, going back to Shela, and he used to ask me, where are you going? I say, I'll be back. So whenever he goes to the class, he will ask my classmate, where is I'll be back?
Ari yake na nia ya kuingia katika fani hii na biashara ilipata msukumo wa sahibu wake na mtalii hapa nchini.
We come with the idea, we do something for you. So then he built the first boat, I'll be back for me. And he told me, if you are successful, you build another one, I build a third one.
So then me, I build I'll be back too. So he built I'll be back soon for me.
Lakini huku wakazi hawa wakijitahidi ima faima kuwavutia watalii hapa Lamu, changamoto ya ugaidi iliathiri pakubwa kisiwa hiki. Na sasa washikadau wanasema makovu ya hasara ndio yaliyowapa mvuto na nguvu zaidi ya kubadili taswira.
Kuliwahi kutokea jambo au tendo la kigaidi ambapo kwamba lilisambaa ulimwenguni mzima, na kupitia hilo tulikuwa hatuna biashara. Wageni wengi pia walikuwa hawatembei Lamu. Kulikuwa na hofu ya wageni kufika katika kaunti ya Lamu kwa sababu ya hilo tendo la kigaidi ambalo lilitekelezwa. Na hivi sasa kuna tofauti kubwa.
We suffered a lot from bad publicity from the press because the islands are called Lamu since centuries and the county is called Lamu since the new constitution. So when journalists use the word Lamu instead of specifying Lamu County, people think, oh, this happened in the island. Actually, nothing happened in the island.
They do.
Wenzao katika mji jirani wa Malindi wanahisia sawia kufuatia kuja kwa watalii hapa nchini.
We see that there is a lot of Westerners around. If you go shopping somewhere, you find them around, but you go within the hotels, they are not staying in the hotels. They are basically staying in private villas which are being rented overseas by the owners.
Sio ziara ya watalii katika makavazi ya eneo hili, milango mizito ya mbao iliyochongwa kwa uangalifu mwingi, hata mandhari hii mwanana iliyo na upepo wa bahari Hindi unapamba kisiwa hiki cha Lamu.
My budget is just soap and shampoo, that's it. Yeah, because I have my own ghetto, I eat at mommy's place, transport, I have my own company, I have a seafood company to supply to China now.
This all goes to show that Lamu is now stable and that people should not keep away from Lamu because of security issues.
A beautiful part of Kenya. You have such extraordinary islands, the mainland, everything, and particularly the people of Lamu, very warm and welcoming. The United States has a very long history of strong relations with the people of Lamu.
Ikiwa ni siku ya pili ya tamasha za kitamaduni ambazo huandaliwa kila mwaka kama vile mashindano ya punda, sherehe zimenoga, kila mmoja akidhihirisha ubabe wake. Kauli mbiu ikiwa ni kuvutia watalii. Sio mchana tu, hata usiku burudani hunoga na kukita. Wanasema ndio msukumo wa wakazi hawa visiwani vya Amu, ambao salamu yao wanapokaribisha wageni ni Lamu tamu. Hussein Mohamed, KTN News, Lamu.
Na kwa mara nyingine tena, mtazamaji, shirikisho la kandanda nchini FKF limeshindwa kuafikiana na usimamizi wa ligi kuu ya kandanda humu nchini kuhusu mfumo na idadi ya timu ambazo zitashiriki katika ligi kuu msimu ujao. Pande hizo mbili zilifanya kikao hii leo ili kujadili suala hilo baada ya FKF kupokea barua kutoka kwa shirikisho la soka duniani kuamrisha wachukue majukumu ya ligi.
Not agreed with KPL on a number of matters today. We have stretched our hands to them to ask that we, on the key matters that are up for discussion, that we deal with them. They have a position. The first position was that we were requesting them to pull out the case from the Sports Tribunal, and they have rejected. They will not pull it out. The second position was our proposal about 18 teams to 16, and they have also rejected it. So these are the key things we have discussed today.
We got a reply sent to the federation from FIFA, which they have sent to us. But when we have asked them to give us a letter to which they are replying to, they say that cannot be shared with us. So it is difficult for us to play it in context what FIFA is responding to, because we don't have what was written to them. So why you say give us a reply and not give us a letter which is being replied to? Simple logic. We need to know and to put in context what is being replied to. Then you are able to understand what is being said. But that has been declined, and we don't know what they told FIFA. Whether FIFA were told we were great thieves.
Na mtazamaji, kugusia tu makala ya 4 ya mbio za Sasamua, washindi hii leo walikuwa ni Nicodemus Kipkurui na Edith Chelimo. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za KTN leo wikendi. Kama nilivyokuarifu awali, hii leo utatuia radhi, hatutaweza kuletea makala yako wapi kwa sababu ambazo hazingeweza kuepukika, lakini kuna taarifa ambazo tumekuandalia hapa ambazo utapenda sana kuzitazama na kuzisikiza. Wabunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wote wamekubaliana kumuunga mkono waziri wa masuala ya nje wa taifa la Kenya, Amina Mohamed, kuchukua nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Wabunge hao pia wamesema kwamba watafanya kampeni Afrika kuwahimiza viongozi wa mataifa ya Afrika kumpigia kura kwenye uchaguzi ambao utafanyika katika kikao cha viongozi wa Afrika cha 28 huko Addis Ababa, Ethiopia mwezi Januari mwaka 2017.
Responsible for Foreign Affairs of the East African Community Partner States convened here today to deliberate on mobilization for support for the candidature of Ambassador Dr. Amina Mohamed, EGH, CBS, CAV, and Chairperson to be of the African Community Union. The ministers reiterated the endorsement of the candidature of Ambassador Amina Mohamed as the EAC candidate for the position of chairperson of the African Union Commission. The ministers further agreed to collectively campaign and lobby other African Union countries for their support. The ministers directed the East African Community Secretariat to officially convey this decision to all African regional economic communities and to solicit their support.
This is Kenya's candidature. It's not a personal candidature, it's a national candidature. And now it's an East African candidature. Why we think that it's important for this region to actually seek this high office. We will have a session where we can discuss that, and what my vision is for the continent, how we intend to go about implementing Agenda 2063, because the continent has a blueprint already, and all those issues. I think we will have an opportunity to do that.
Na mtazamaji, tutaungana na mwanahabari wetu Nick Wambua ambaye yuko katika ofisi zetu za jijini I&M aweze kutueleza zaidi kuhusiana na mkutano huu. Nick, iwapo unanipata, mkutano huo ulikuwa vipi? Ni yapi yaliyosemwa? Kwa sababu Bi Amina Mohamed alionekana mwenye furaha sana.
Na bila shaka Mary, ni mkutano ambao ulifanyika hapa jijini Nairobi, mkutano wa chama cha mawaziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja naye waziri wa masuala ya nchi Amina Mohamed hapa nchini. Ni mikutano ambayo amekuwa akifanya katika mataifa tofauti kuweza kujadiliana hatua mbele kuhusiana na nafasi hii ya mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika, na hivyo basi wanasema kuwa nguvu zao zote ama uungwaji mkono wao wote uko katika kiongozi huyu Amina Mohamed ambaye sasa wanadai kuwa yuko katika nafasi nzuri zaidi kuweza kumrithi Dlamini Zuma, mkewe rais wa taifa la Afrika Kusini. Basi waliweza kufanya uchaguzi waliweza kufanya maamuzi ya kufanya uchaguzi kumrithi Dlamini Zuma uko Rwanda, lakini hatua hiyo haikufaulu, manake hakukuwa na yeyote ambaye alikuwa tayari amejaza nafasi ile. Lakini sasa wanasema kuwa Amina Mohamed ndiye yuko katika nafasi nzuri zaidi kuweza kumrithi Dlamini Zuma. Na kunradhi Mary, ni kwamba kunao viongozi wengine kutoka mataifa mengine ambao pia wamekuwa wakitaka nafasi ile, akiwemo Agapito Mba Mokuy ambaye ni wa taifa la Equatorial Guinea. Kunao pia wengine wawili kutoka Senegal na Botswana ambao pia wanataka nafasi ile kuweza kumrithi Dlamini. La basi Mary, kunradhi, ni kwamba kuna mambo kadhaa ambayo Amina Mohamed ameweza kufanya, ikiwemo kuwaleta viongozi tofauti hapa duniani, hapa nchini Kenya, na hivyo basi kuwa ni kati ya mambo aliyofanya ama aliyofanya katika huduma hapa nchini, kuwa viongozi wengi haswa Rais Uhuru Kenyatta anamtakia sana awe katika nafasi ile ya mwenyekiti wa Tume ya Jumuiya ya Mataifa ya Afrika. Kwako Mary.
Na pengine utuambie Nick, uchaguzi huu unatarajiwa kufanyika lini na wapi?
Naam, Basi Mary, uchaguzi huu utafanyika mnamo mwezi Januari mwaka 2017 kule Addis Ababa katika kongamano la viongozi wa Afrika la 28, ambapo viongozi hao wote ndipo watakutana kuweza kukagua na kuangalia kati ya viongozi hao watatu ni yupi ambaye atafaa zaidi kuweza kuwakilisha Afrika katika nafasi hii. Mary, tunajua kwamba hii ni nafasi ambayo kwa kiongozi anahusika sana na kufanya maamuzi ya makuu zaidi, na hivyo basi nataka mtu makini, mtu ambaye anaelewa kazi yake vizuri. Na hivyo basi anasema kuwa mawaziri hawa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanasema kuwa Amina Mohamed ndiye anayefaa kuwa katika nafasi ile baada ya yeye kuhudumu katika nafasi za umma kwa zaidi ya miaka 29.
Naam, asante sana Nicholas Wambua kwa kuweza kutuarifu hayo. Tutaweza kufuatilia mchakato mzima wa kuwania nafasi hii ama ofisi hii ya kiongozi wa AU. Na mtazamaji, tukiendelea na taarifa zetu, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesisitiza kuwa ni sharti waasi wachukuliwe hatua ikiwa ni pamoja na kufukuzwa. Kalonzo alikuwa akizungumza katika ziara yake Ukambani. Hapo jana waasi wa chama hicho walitakiwa kufika mbele ya kamati ya nidhamu ila wakatuma wawakilishi wao. Nico Mbua anaarifu.
Chama cha Wiper kikiongozwa na kinara wake Kalonzo Musyoka kinazidi kutamba maeneo ya Ukambani. Jana viongozi hao walizuru Salama na Sultan Hamud. Kalonzo alichukua fursa hiyo kuwasuta viongozi kwenye chama hicho wanaotaka kukihama chama.
What we have started is a real movement. Na ndio mimi juzi nikamwambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta mchana Machakos, nimekukabidhi hawa kina Regina kwenda na wao. Na hivyo na ile walio wengi tukae timamu.
Seneta wa Machakos Johnson Muthama pia alipata nafasi ya kumrai gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kujiunga rasmi na chama cha Wiper, ila Kalonzo Musyoka akatofautiana naye kwa namna fulani.
Mnataka safari hii Kalonzo akae mbele au akae nyuma? Hapana, nataka muongee wote wasikie. Akae mbele au akae nyuma? Akae mbele au akae nyuma? Na
We would all want to be in one party. In fact, we all want to be in one party if that was possible. Lakini tusije on my trip to create more division than uniting the people. Kwa hivyo niyo nataka tu hiyo, Muthama anaweza kudisagree na mimi, lakini nimempa tu hiyo disagreement.
Ni hapo jana tu chama cha Wiper kupitia kwa kamati ya nidhamu kiliyotaka viongozi 7 chamani kufika mbele yake kwa madai ya kujihusisha na vyama vingine, ila viongozi hao wakatuma wawakilishi.
There was an option in the notices that you can come in person or send your representative, but the disciplinary committee has an option upon reviewing of whatever that is their response to then, if they deem it fit, to have these individuals come in person. But
Wiper sasa inapania kuzuru kaunti ya Taita Taveta hadi Mombasa kutafuta uungwaji mkono. Nicholas Wambua, KTN News.
Na aliyekuwa mbunge wa Eldoret Kusini Peris Simam aliachiliwa hapo jana gerezani baada ya kulipa shilingi milioni 6.2 alizoagizwa na mahakama ya Eldoret mwezi jana. Simam na mumewe wamekuwa gerezani kwa mwezi mmoja baada ya hakimu Wanjiku Cherere kuwapata na makosa ya kuhusika na ufisadi wakati alipokuwa mbunge. Francis Mtalaki na maelezo.
Ilikuwa ni hali ya kumficha aliyekuwa mbunge wa Eldoret Kusini Peris Simam baada ya kuonja maisha gerezani angalau kwa mwezi mmoja. Wanahabari walipojaribu kupata angalau picha yake ikawa nadra sana, wakaamua kufetuka kama mkuki. Peris Simam alilazimika kulipa shilingi milioni 6.2 ili kutoka gerezani baada ya kupatikana na makosa ya kuhusika na ufisadi alipokuwa mbunge.
We have just paid their fine. That is for Miss Simam. She's out. She was not feeling well. That's why she could not talk to you. But she has invited you tomorrow. She will be talking to you tomorrow. As I've advised her that payment of the fine does not in any way affect her political ambitions. She will be making an announcement soon. The reason being that she has not exhausted all her appeal processes.
Hakimu wa mahakama ya Eldoret Wanjiku Cherere aliwahukumu yeye na mumewe kwa makosa ya ufisadi kuhusu kandarasi ya ujenzi wa barabara ya Bayete mnamo mwaka 2010. Hiki ni baadhi ya visa vingi ambavyo tume ya kukabiliana na ufisadi nchini imekuwa ikichunguza, lakini imechukua zaidi ya miaka 6 kwa wao kufikia mpenyo huu. Francis Mtalaki, KTN News.
Na ng'ombe 11 na mbuzi 16 wamepatikana na maafisa wa usalama katika kaunti ya Isiolo na kuweza kukabidhiwa mwenyewe. Mwanahabari wetu Sila Wakesho anaarifu.
Ng'ombe hawa 11 na mbuzi 6 ni miongoni mwa mifugo wa Edward Kalunge walioibiwa mapema mwaka huu na wezi wa mifugo katika eneo la Atani lililoko Ngaremara, kaunti ya Isiolo. Hata hivyo, Edward hakusita kuwaeleza maafisa wa usalama waliomkabidhi mifugo wake masikitiko yake kuhusiana na ng'ombe waliobaki mikononi mwa wezi.
Kwa sababu zilikuwa ng'ombe 22 na mbuzi 34. Ningeomba tafadhali, mimi sina kazi ingine ya kufanya na sina tegemeo ingine, mimi ni mkulima na mimi ni mchungaji. Ningeomba serikali hizo ng'ombe zingine zimebaki, kwa maana mahali hiyo imetoka kuna zingine hapo. Ningeomba tafadhali hizo zingine mahali hizo zimetoka sitoke hata hizo.
Kamishna wa kaunti ya Isiolo amewalaumu baadhi ya wafugaji kwa utepetevu unaochangia pakubwa katika kuibiwa kwa mifugo wao.
Na kazi ya kutafuta inaendelea. Pia Jumapili pia kulikuwa na wizi wa mifugo kutoka sehemu hiyo hiyo tena, na hao hata mtu mmoja akauawa. Na hiyo mifugo pia pato tunatafuta, pia imepotelea pande hii ya Atan. Nataka kufanya follow up tujue hiyo mifugo imeenda wapi.
Zile ng'ombe ambazo nimerudishiwa ni ile kidogo kidogo na ile imekonda konda, hata kama ni yangu najua quality kulingana na vile iko. Wamechagua ile mzuri mzuri, wameniachia zile njao ndogo hata ambazo hazina mahali ya kunyonya.
Machiefs na ile wazee wa pande ya hii mahali mifugo ilipatikana wameshirikiana. Tutafanya kazi pamoja tuhakikishe kwamba wezi ya mifugo imeisha. Thank you.
Japokuwa hakuna mshukiwa aliyekamatwa kufuatia wizi huo, maafisa wa usalama wamesisitiza haja ya wenyeji kuwafichua washukiwa ili wakomeshwe. Cecily Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, mbwembwe zimepamba tamasha za visiwa vya Lamu zilizofanyika kuonyesha utamaduni wa wenyeji wa kaunti hiyo ya Lamu. Tamasha hizo za 16 ziliwaleta watu kutoka pande zote za ulimwengu na ziliamsha mji wa Lamu kwa shamra shamra za kila aina. Mwanahabari wetu Agnes Penda anaarifu.
Baada ya miaka 5 ambayo ilionekana kuwa migumu kwa kisiwa cha Lamu, baada ya baadhi ya mataifa kutoa tahadhari ya usafiri kwa wananchi wao, sasa mji wa Lamu umeinuka tena. Hii ni baada ya kufanikiwa kwa tamasha 16 ya utamaduni mjini humo. Tamasha hiyo iliwaleta pamoja watu kutoka matabaka mbalimbali na hasa watu kutoka visiwa vya Lamu walionyesha tamaduni zao kupitia ngoma na michezo ya kila aina, kando na vyakula vilivyoandaliwa. Kabla marufuku hayo, Lamu imekuwa ikionyesha watalii wa kigeni na humu nchini tamaduni zao kupitia tamasha hii. Lamu ambayo imehesabiwa kuwa turathi ya kitaifa na iliyotajwa na shirika la UNESCO kama kivutio, ni mojawapo wa visiwa vya kale zaidi ulimwenguni. Lamu ikiwavutia watalii katika eneo hili. Ingawaje ni kivutio kikuu, Lamu imepata pigo kufuatia misururu ya visa vya ugaidi, ikiwemo kutekwa nyara kwa watalii, jambo lilofanya baadhi ya mataifa kuwakataza watu wao kufika Lamu.
Already we are seeing that we've had significant numbers of visitors coming into Lamu, and most importantly, we are also seeing tourists making their way back to Lamu.
All of the people of Lamu for what has been really a very warm and wonderful welcome. It's wonderful to be back here. It is such a beautiful part of Kenya. You have such extraordinary islands, the mainland, everything, and particularly the people of Lamu.
Balozi wa Marekani nchini Robert Godec ni miongoni mwa wageni mashuhuri waliofika Lamu kwa sherehe hizo, hivyo basi kuwapa matumaini wenyeji kwamba utalii utafufuka katika kisiwa hiki. Agnes Penda, KTN News.
Nicodemus Kipkurui na Edith Chelimo ndio mabingwa wa makala ya nne ya mbio za Sasamua ambayo iliandaliwa hii leo katika kaunti ya Nyandarua, na Kipkurui aliandikisha muda wa saa 1 dakika 1 na sekunde 56. Isaiah Kipkosgei alichukua nafasi ya pili na Donald Metei akamaliza watatu. Katika mbio za kinadada, Chelimo alifika kwenye utepe katika muda wa saa 1 dakika 9 na sekunde 45. Pascalia Chepkorir alichukua nafasi ya pili na Naomi Chebet akamaliza katika nafasi ya tatu.
Ilikuwa ngumu ya kwa juu kuna milima na mteremko. Nilikuwa this year All Africa Cross Country Games kule Cameroon. Yeah. Lakini sasa najiandaa kwa cross country, world cross country.
Mbio imekuwa really tough. I was just tired from because last year I was in Baringo Half Marathon and I won it. Today I was not expecting me to win. It is just a miracle. Of course haikuwa mbaya. It was not like the one for Baringo. Baringo was really hard. Yeah, this one was just fair.